Kubwa ni kuhusiana na kamati ya utendaji ya TFF ambayo ilikutana Jumamosi ya Oktoba 20 na ilikutana hapa hapa makao makuu ya TFF pamoja na mambo mengine, lakini kuna mambo kadhaa ambayo yalizungumzwa ndani ya kikao hicho. Na kamati ya utendaji ya TFF imemthibitisha Ammy Ninje kuwa mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Kamati hiyo kama ambavyo nimesema kwamba ilikutana Jumamosi ya Oktoba 20 hapa makao makuu ya TFF na ikamthibitisha Ninje sasa kuwa katika nafasi hiyo ya mkurugenzi wa ufundi wa TFF. Nafasi hiyo awali ilikuwa ikikaimiwa na Oscar Mirambo ambaye yeye ataendelea na kazi yake ya awali ambayo alikuwa akiendelea nayo ambayo ni ya ofisa maendeleo wa vijana. Lakini pia kamati ya utendaji imepitisha tarehe ya mkutano mkuu wa TFF, mkutano mkuu wa mwaka, ambako sasa mkutano huo utafanyika jijini Arusha na utafanyika Desemba 29. Mkutano huo unafanyika kwa mujibu wa katiba ya TFF na umepata siku 60 zile ambazo zinatakiwa, kwa maana kwamba unapotangaza mkutano mkuu unatakiwa upate zile siku 60 kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo umekidhi matakwa ya kikatiba. Vile vile katika kikao hicho cha kamati ya utendaji kimepitisha mabadiliko madogo kwenye kamati ndogo ndogo za TFF, na mabadiliko hayo yametokana na baadhi ya wajumbe kwenye kamati hizo, wengine wana majukumu mengi, kwa hivyo utaona kwamba imelazimika kufanya mabadiliko hayo. Lakini pia kuna nafasi nyingine ambazo aliyekuwepo kwenye kamati amejiuzulu, kwa hivyo hakuna namna, ni lazima uweze kufanya mabadiliko hayo. Kwa hivyo katika mabadiliko hayo sasa kamati ya nidhamu itaongozwa na mwenyekiti Kiomoni Kibamba, wakati makamu mwenyekiti atakuwa ni Peter Hela, mjumbe Kasim Dau, Henry Matwenga pamoja na Twaha Mtengera. Hao watakuwa ni wajumbe wa kamati hiyo ya nidhamu. Lakini kwenye kamati ya rufaa na maadili, mwenyekiti atakuwa Richard Mbaruk, ambako makamu mwenyekiti atakuwa Tadeus Karua. Na wajumbe katika kamati hiyo ya rufaa na maadili ni Mheshimiwa Musa Zungu, atakuwepo ASP Benedict Nyagabona, lakini pia atakuwepo Lugano Hosea. Kamati nyingine ni kamati ya uchaguzi ambayo sasa kamati hiyo itaongozwa na Malangwe Ali, ambako makamu mwenyekiti atakuwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, na wajumbe kwenye kamati hiyo ya uchaguzi ni Benjamin Karume, Mohamed Gombati pamoja na Hamisi Zayumba. Kamati nyingine ni kamati ya tiba ambayo itaongozwa na mwenyekiti wake Dr. Paul Mariale, wakati makamu mwenyekiti atakuwa Dr. Fredi Limbanga. Wajumbe katika kamati hiyo ni Dr. Norman Sabuni, Dr. Lisobina Kisongo, Dr. Elieza Ndalama, Dr. Billy Haonga pamoja na Violet Lupondo. Hiyo ndo kamati ya tiba. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya yale ambayo yameweza kujadiliwa katika kikao hicho cha kamati ya utendaji, na kama ambavyo nilisema kwamba kwa mkurugenzi wa ufundi ambaye ni Ammy Ninje, CV yake hii hapa ipo. Kwa hivyo utaona ni namna gani ambavyo nafasi hiyo wamezingatia vitu mbalimbali. Kwa hiyo hilo ama hayo ndio yale ambayo tuliona kwamba tuweze kuwaita na kuweza kuwapa taarifa hiyo.